Sasa hivi ni muombe mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tukufu Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo, aje atusomee risala ya jumuiya. Sheikh Othman, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ndugu yetu Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Daktari Ali Hassan Mwinyi. Lakini na nikisema ni wataje wote, muda nao utakuwa mwingi, hata ule ujumbe tunaokusudia tunaweza tusiufikishe katika sehemu yake. Naomba niseme ile lugha ya wanasiasa ile kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu zanguni, naomba niwasalimie kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lahadhatun farhin wa sururin fi qimmatiha naishuha fi hadhihi al-lahdha. Nahnu al-jam'iyyatu al-khairiyya litahfidhi al-Qur'an al-Karim biqudumikum al-mubarak. Man minna la ya'rifu al-maqama as-samiya للأستاذ دكتور عبد الكريم إبراهيم عوض صالح، رئيس لجنة تدقيق المصاحف في الأزهر الشريف، الفائز باللقب الشخصية العالمية للقرآن الكريم لهذا العام. فأهل القرآن بتنزانيا تغمرهم مشاعر السعادة منذ أن سمعنا بوجودكم، وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على جهودكم الجبارة في خدمة القرآن الكريم. هكذا أخص بالشكر والتقدير أخي عزيزي الدكتور صادق علي الذي لم يألو جهدا ولم يقصر أبدا في المشورة والرؤى في سبيل تطوير هذه الجائزة. جزا الله إخواننا جميعا الذين قدموا من أماكن المختلفة، من السودان فضيلة الدكتور علي زين، ومن ليبيا فضيلة الشيخ القارئ المعروف محمد شريف، ومن مصر رئيس لجنة التدقيق المصاحف، ومن باقي الدول الذين وفدوا ليشاركونا في هذه الجائزة. فجزاكم الله كل خير. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أتعابكم في ميزان حسناتكم إن شاء الله. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kutoa ujumbe maalumu nilichokuwa nakizungumza hapa, nilikuwa nakusudia hawa wenzetu ambao waliotoka mbali na hawafahamu lugha tunayozungumza sisi, kuwashukuru na kuwapa nafasi zao kwa kazi kubwa walioifanya. Wametoka mbali kwa ajili ya jambo hili. Wametoka mbali katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao watu wanapenda wafanye ibada, wao wakasema waje washirikiane nasi katika jambo hili. Kwa ukweli wanastahili shukrani. Ama ujumbe wetu ndugu zanguni katika imani si mrefu sana safari hii. Tumeona hii maharajani walioionyesha vijana. Ukiangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukaona labda tunacheza, lakini sisi tunafanya. Na hili tulilolifanya si kwamba tuna ilmu sana, au labda sisi ni wacha Mungu sana, au labda sisi nyingi unaweza kuzitia. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 30 imepita ndio kazi hii inaonekana leo. Tuna idadi ya vijana wengi sana ambao hizo Qur'ani ziko katika vifua vyao, lakini na wanafani fani nyingine ambazo kama mlivyoziona hapa.
katika elimu za kimazingira au za kisekula kama tunavyosema. Hili jambo kwa sisi Waislamu ni jambo la kulifurahia na kuliunga mkono. Tukiangalia historia yetu na mazingira yetu tuliyokuwa nayo, haya mambo ya kuungwa mkono, mambo ya kushikana haya, lakini kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakwenda katika kiwango kidogo dogo sana. Hivi sasa sisi tunaosimama na vijana hawa tuko katika ule wakati mgumu sana. Huu ndio mwanzo wa semester, wenyewe wanasema. Ikifika wakati huu basi sisi ndio tunakuwa na pressure kubwa. Uwezo tuliokuwa nao ni mdogo. Yule anakwambia baba, mimi nataka 600,000. Yule anakwambia mimi nataka 800,000. Yule kule anakwambia mimi nataka 1,000,000. Hizi zote ni gharama za huduma za kishule. Hakuna aliyekuwa ni masulu katika jambo hili. Ili jambo ni jambo sisi tumejitolea kwa kupenda kwetu sisi wenyewe, na wala hatumlaumu mtu kwa nini ushirikiani na sisi katika jambo hili. Lakini sisi tumeona utamu huu. Na kwa nini tumeuona utamu huu? Haya majaribio tunasema ni ya miaka 30. Toka tumeanza miaka 30, jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani sasa hivi imeweza kupata shule ya sekondari inayoitwa Ibn Jazari. Hii Ibn Jazari mnaweza kwenda kuangalia wenyewe katika mitandao. Ibn Jazari ni shule ya namna gani na iko katika viwango gani? Hii mnaweza mkiangalia tu mtaijua shule ya namna gani. Ibn Jazari hii hivi sasa mwalimu wake mkuu yuko hapo, alikuwepo katika msafara huu. Ni mwanafunzi aliyehifadhi Qur'ani nyuma huko na amemaliza katika chuo kikuu cha UDOM. Lakini Ibn Jazari ya sekondari kuna primary. Primary vile vile mwalimu wake mkuu pale anayesimamia ni mwanafunzi ambaye aliyehifadhi Qur'ani na wanakwenda katika masuala haya kama hayo. Jumuiya ina kituo cha afya kidogodogo ndo kinaanza anza hivi, lakini anayesimamia kituo kile ni mwanafunzi aliyehifadhi Qur'ani na alikuwepo katika msafara huu hapa. Haya ni majaribio madogo ndugu zanguni. Inaonyesha kama watu tutajifunga mkanda na kusema tunataka kubadilisha mazingira tuliokuwa nayo, tunaweza kuyabadilisha. Tunatoa mwito kwa ndugu zetu ambao waliokuwa nazo, walioruzukiwa. Nyinyi mmeruzukiwa na Mwenyezi Mungu hizi mali, msizihesabu ni mali zenu. Hizi mali, almalu malu Allah, hizi mali ni mali za Mwenyezi Mungu. Tengenezeni mazingira yenu mazuri kwa kutoa zaka zenu zilizokuwa katika viwango vizuri, mkiziangalia harakati hizi kwa taratibu zilizokuwa nzuri, ili tuweze kuchangia pamoja hizi juhudi kubwa ambazo tunazokwenda nazo. Huu ni ujumbe wetu wa kwanza. Tunawaomba wenye nazo walioruzukiwa. Mara nyingi tunasema, lakini istijiwabu inakuwa ndogo. Hatumlaumu mtu kwa sababu mtu anaongozwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anamuongoza anayemtaka. Lakini haya ni mambo ya kuangaliwa ndugu zanguni. Hivyo mlivyokuwa navyo, tukishirikiana na juhudi tulizokuwa nazo, tunaweza tukafanya makubwa ambayo tuliokuwa nayo. Miaka 30 tunaanza sisi tulikuwa nothing, hatuna kitu. From zero kabisa kabisa. Leo alhamdulillah, ukitembea katika maeneo tunayoyasimamia unasema alhamdulillah, hapa kuna kazi fulani inayofanyika. Lakini hii kazi tunayoifanya si kwamba tunaifanya sisi. Wako watu ambao wanaotuunga mkono. Wako watu wanaotuunga mkono na Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wengi wengine hawapendi kutajwa. Mwenyezi Mungu atawalipeni inshallah. Atawafungulieni milango ya kheri na baraka. Atawazidishieni mabiashara yenu yaende vizuri ili muweze kuiendeleza hii dini. Hii dini itaendelezwa na sisi. Tuna mambo mengi tunayodhamini na kufadhili, lakini haya mambo ya kheri tuyatilie mkono. Tunawashukuru sana wale ambao wanaungana na sisi katika jambo hili, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa kutaka kwake atawanawirisha na kuwapa nuru kubwa kabisa. Tuwashukuru wadhamini wetu ambao waliotudhamini katika mashindano haya. Wako wengi kama wanavyowataja vijana hapa mara baada ya mara.
Tuendelee na jambo hili. Lakini haya mashindano kwetu sisi sio lengo. Hii kwetu sisi tunaita kwa Kiarabu ni wasila, ni nyenzo ya kutufika kule tunakokutaka sisi. Lakini haya mashindano sio lengo. Lengo tunalolikusudia sisi ni hili la kitaaluma, ukiongoza na lengo la pili la kimaadili. Qur'ani ni maadili. Kwa nini Qur'ani ni maadili? Ndiyo maadili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuja na alivyoletwa katika ulimwengu, alikuta hali mbaya zaidi kuliko hii tunayosema hivi sasa. Hii hali iliyoharibika hivi sasa na huu ubaya ambao tunauona hivi sasa, watu wakataka jinsia zote, jinsia moja waoane, watu wakafanya mambo ya hovyo yasiyokuwa na nini. Wakati wa Mtume hali ilikuwa ngumu kuliko hivi. Mtu alifikia mtoto wake wa kike anamuua tu kwa sababu ni mtoto wa kike. Hebu fanya mukarana haya tuliyokuwa nayo sisi na hayo yaliyopita. Mtoto wa kike, mtu akibashiriwa tu amezaliwa mtoto wa kike nyumbani kwako, hali hana raha, atafute njia tu amchukue yule mtoto amshitie ndani ya shimo amfukie. Hiki ni kiwango cha chini kabisa, kibaya kabisa cha itikadi ambacho kilichokuwa wakati huo. Ndio alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anakuja katika zama hizo, uisharati ulikuwa sio wa kiwango hichi tunachokijua sisi. Tunaambiwa wale maasharati wakubwa, makahaba makubwa makubwa, walikuwa na mabendera, wanafunga bendera ili mtu akiingia ajue pale ndio nyumbani kwa maasharati. Mambo yalikuwa magumu, amani ilikuwa haipo, vita ilikuwa ndio utamaduni wao. Lakini Qur'ani ikaja na maadili yake. Miaka 23 tu ya Mtume ya kuisoma Qur'ani aliweza kubadili mazingira yote yale. Watu wakawa wastaarabu, watu wakawa na mwelekeo uliokuwa uko mzuri, na neema ile haikuwa kwa ajili ya Waislamu tu, bali neema iliendelea ulimwengu mzima, kwa sababu Uislamu ulipeleka amani katika kila kona na elimu katika kila eneo. Ninachotaka kusema ni nini, ndugu zanguni? Ninachotaka kusema, hii Qur'ani tunayoipigia makelele ni kitu cha kukiunga mkono, na hiki ndicho kitakachotunusuru sisi kwa majanga tuliyokuwa nayo. Tuwatengenezee watoto kinga, kinga tuzitie ndani ya nafsi zao. Pamoja na kinga ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini ukiwatia kinga katika moyo wao huku ukinyanyua mikono yako kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza akatusaidia. Kwa sababu wewe wala mimi siwezi kumuongoza mtu, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza mtu na ametuwekea misingi ambayo ilikuwa iko imara. Kwa hiyo niombe ndugu zanguni, haya maadili yaliyomomonyoka tunayoyapigia makelele, dawa yake ni Qur'ani. Tuisimamie Qur'ani, tuihamasishe Qur'ani, tuihifadhishe Qur'ani, ili tuweze na sisi kuwa na jamii iliyokuwa bora, jamii iliyokuwa na mwelekeo mzuri, jamii iliyokuwa na maendeleo yaliyokuwa mazuri. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.